Welcome back to the channel, subscribe kawe ni newcomer manze. Leo tunarudi kwa Natty, the one and only Buruklyn Boyz biggest op. The Githurai Town affiliate himself, Natty. Watu by the way walikuwa wananiambia ati story ya GTA imeisha, ati Natty ni kama amekosana na GTA. No. Natty hajakosana na maboy. Nimetoka kwa gram ya Natty sahi, bado ana follow page ya GTA. Bado ako cool na kina PM. Like this nigga ako tu sawa. GTA by the way akwangi wale magufis wenye unacheki each and every week maniggas wana fall out. By the way, hivyo ndio unajuanga magangs is strong. Mambogi by simaanishi gang as in real gangs. Namaanisha like mbogi ya wasanii. Hivyo ndio unajuanga wasee hawako strong. Juu utawacheki tu wana fall out with each other left and right. GTA nani solo ndio ashai fall out, anaitwa Julie THC as far as I know. But anyway, Natty Joe manze, mtafute Natty mmuulize, bro, AJ alikufanyia nini? The fuck did AJ do to you, man? Hey, this nigga man, hey, atakuja kuumiza AJ vibaya manze, tusipochunga. Jamaa atakuja kuumiza AJ vibaya man, tuanze kukarada. Hii ngoma singeita diss track because it's a regular song, si ati amekujia Buruklyn kila mahali, though there are a lot of shots to Buruklyn, there are a lot of shots to somebody else mwenye bado sija figure out ni nani. I think Natty ako anataka watu wajue. Kuna dem fulani pia amepata mention, na si niliwaambianga hii beef ya Buruklyn na Natty ilianza all because of a girl, Mr. Right kwanza na Natty, Mr. Right na Natty ndio walikosana juu ya udem. Na pia hapo kwa comments za hiyo video niliona wasee wengi wanajua kumbe hii story iko out there, like watu wanajua dem ndiye alibring about hii nini, hii situation yote. Huyo dem penye yuko manze, mi nikimpata mi nitamthank sana because juu huyo dem tumepata some very good music on both sides, man. On both sides wametoa some very good music coming at each other nini nini throughout the years manze, tangu 2022 21 hadi tangu 21 manze. Huyo dem manze penye yuko, shout out to you, salute you. Najua utakuja hapa kunini, najua, I mean, najua nikikutisha interview probably hautai kuja, but yeah, salute to you na salute to mwenye alinichanua hiyo story. So now anyway, let's go back to the song itself. First of all, one thing, and I think it's the only thing yenye hainibambi kwa hii ngoma ni beat. Man, nimeshafika point yenye nimeanza kuchoka na this regular drill beats sana tu sana tu sana yenye kama ni drill beat ile tafuta progression ingine or something else, man. Like tume nini hizi vitu sana, but at the same time even the drill iko, man. Like drill imeexist for almost 10 years now with the same type of beats, like what the F. But yeah, apart from your beat, ngoma imeproduciwa vizuri, nasikia Natty ndiye ameproduce. Natty huko producer fire sana. Natty huko producer fire kabisa. And nini, yeah, let me stop scrolling, let's just get into the song now. Sitaki kuangalia every lyric one by one nikijaribu ku crack out nani amediss nani, but kuna the most obvious one yenye hata naona iko kwa comments, ni almost top comment. Hey, Metrostana is in the comments. Hey, Metrostana na fuck na Natty. Niliwaambia real niggas fuck with real niggas manze, real recognize real. Metrostana ndo hiyo kwa comments. Salute Metrostana manze. Nasemanga nita make video on Metro, but yeah, eventually man. Metro ni mzii sana. Haya, twende. Kuna hii bar fulani ya at East paka wapi na maboyo amekwama East wa kichana. Yo, that was hard manze. Natty ananga chills. But however, as much as I mess with Natty more than I mess with Buruklyn, pia tutangorana. Buruklyn wamekafunga. Okay, hawana bag big hivyo, but wako na some sort of bag because them boys wako sort of independent. Hawako fully independent because wamesainiwa na mtu, but Huyo mtu amesign, huyu mtu amewasign, hajawasign kwa label which is also signed to another label. So stream ya income yao ni mse mmoja tu ndiye anakula. Apart from huyo mse mmoja, maybe team yao and all that shit, nini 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 nini. But in terms of the upper echelon, upper hierarchy ya hiyo do ya Buruklyn, jamaa tu mmoja ndiye anakula. Hawana places mingi za kusplit hiyo do. Ka tuseme mtu ako black market, for example X-Ray na Boondocks Gang during their prime, vile bag tu ya ngoma moja you have to share it with six people before hata ikufikie, sasa ndio uanze kushare with your team. Hebu just keep that in mind. Before hata ifikie team yako, ushagawana bag six ways, you've shared your bag with six niggas. Anyway, let's go back to this song. So Natty, man. Ay, sijui nicheke, sijui ni nini. Like, hey, hii smoke ya Natty na Buruklyn inanibamba tu sana, na inanibamba vile Natty is always relentlessly, relentlessly coming for them dudes, relentlessly. Kila nini imefika hadi almost kila ngoma na comments watu wako hapo wanashangaa, enyewe watu wengi sana walibelieve story ya Natty kuenda, man, ya Natty kukosana na nini GTA. Kwani hii story ilitoka wapi manze? If you have any idea where that shit came from, nini nini, andika hapo kwa comments. Ati mtu hapo ati Natty mbona tukuoni? Hapana, watu wako aje? Anyway, I think, oh, na ndio naambiwa Mando ndio alitoka. Oh, Mando left. Mando, to be honest, misikuwa Fs na Mando sana. PM ndio the one with the voice gumu. The DMX guy. Ndio PM. Mando, I guess najua Mando vizuri, ni ile I don't want to talk shit about the guy, but at the same time siwezi sema Mando kuleft GTA iko na such a big impact, because ka tunakuwa honest, Mando ako na ngoma moja na iko na hiyo, ako na ngoma moja yenye iko over 100K, ile yenye si feature. But Natty tunajua 100K si kitu kwake anymore. Anyway, Buruklyn Boyz penye wako manze, mwache kubitch man, mwache kubitch walai. You can't ignore these niggas anymore. You can't ignore Natty anymore. You can't ignore GTA anymore. Hamwezi kaa hapo tu mjifanye ati oh, my niggas hawako that big. Tutawatupianga tu very hidden subliminals kwa mangoma zetu zenye wale mafans wa hip hop hardcore, wale wenye wana stock lyrics hapo, kina sisi kina nyinyi hapo kwa comments, hizo tu ndio wale ndio watarada, hizo ndio ma subliminals zenye Buruklyn wanapenda kutuma. Oh, kama ni GTA si mnajua ni ma mission past. That was a nice one, but it wasn't really as in, ni a nice bar, umecheza na words vizuri, but I diss mtu aiubizi huyo mse na wase wajui GTA the game, wenye wajaiona mission past hapa kwa screen watakuwa hawata relate kwa hiyo bar, so ifi bado. Anyway, wache kwa mabitch man. We really want to see this shit man. We really want to see somebody out here and come back at Natty, at least get the balls, because Natty bado ako untouchable. Hakuna mse ashai mnini, hakuna mse ashai attack Natty to evil straight up. No way, we are yet to see that. Now Buruklyn, nyinyi ndio mko na the ammunition. You know the nigga better than we do. Fuck THC. THC alikuwa anatung'ora hapo, hata huyo picha alipost huo si Natty. But yeah manze, ni nyie wasetu ndio mnaweza man, na sijui mbona mmeshindwa hapo mkiogopa nini nini nini, because the nigga keeps threatening your lives. But last year alipea IG hadi deck ilifika AJ hajadedi, so mwache kutense man. At the end of the day, Natty is a rapper, but hata akisema atakudunga daga, wewe usijali, hata kuja kutrace hadi Buru hapo phase 4, akuja akuchef tumbo man.
Usiogope, man, just get in the booth. Kwanza AJ, but AJ is too much of a bitch, manze. AJ hata akirespond atarespond kitu weak yenye itakuwa tu man. But anyway, sijui ni mimi solo ama maybe mi ndio napenda vita. I really really want these niggas waingie battlefield, like tuko na a whole week hivi ama hata 3-4 days penye leo GTO ametoa diss track ama Natty, tuseme tu Natty, leo Natty ametoa diss track, kesho asubuhi tunamkia ya AJ, kesho kutwa Natty amerespond hapo featuring PM, the next day hapo Mright ndo huyo ametupa yake featuring Big Yasa. Hiyo back and forth nini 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 hivi inaweza kuwa really entertaining, though inaweza kuwa destructive because beef ya our say it's like imefika point ingine where there's no return. Natty is already dissing Big Yasa's dead parents, dead father yani. But yeah, manze, that's just how it is, man. That's just how the game is. And yeah, by the way, fuck, nimeongea sana hadi nimesahau kureview the song itself. Niliwaambia beat ndio ijanibamba. What Natty is rapping about, I'm a huge fan of that shit. Na nasemanga spendi gangster rap, which is, that's still true, spendi gangster rap, but napendanga, okay, set spendi gangster rap, spendi murder rap. Acha, let me just rephrase, sipendi murder rap, gangster rap iko sawa. Unajua there's a difference between gangster rap and murder rap. Anyway, I liked the song. Beat ndo ilinibo, beat ilini put off. Natty amemix vizuri, amemaster vizuri, kani yeye amefanya the engineering too and the mixing and mastering. Sauti ni clean, nini inasikika tu vizuri, like ngoma yenyewe ina flow, lyricism is not exactly a 10 in this one, but I think Junati alidai akujie Buruklyn straight up, our diss to straight up, ile yenye kila mtu arade, watu wasikuwe na my excuse. Ndio maana lyrical wise haja go all the way, but the song is just, it's just there in terms of lyricism, but cadence iko nice, nini nini nini. I just mess with it, but the beat ndo inani turn off, so that's why this one I'm feeling a big 5 out of 10. So yeah, niambie ungerate aje hii ngoma. Actually, let me give it a small 6. A small 6 out of 10. Yeah, so you tell me how you'd rate this song, manze, niambie hapo kwa comments. Niambie the lines zenye ulipata, zenye maybe sijaongelea hapa, ama zenye unaona maybe nilimiss, ama si wasee wengi walirada, nini nini, hapo kwa comments. Drop, I'm listening. Let's have that discussion. Otherwise, Music Mojojojo out.